Lakini kazi anazofanya zinaonekana, au sio? Kwa hatuwezi kuongea uongo. Ukianza kuongea uongo bwana, haiwezekani. Mheshimiwa, kuhama sijahama, lakini unanishawishi. Kumuunga mkono na muunga mpaka kesho kutwa, kwa sababu mimi naliona jiji linapendeza. Nitakuwa ni mchawi kama nitajifanya sioni anachokifanya. Huo ni uchawi au uongo? Sawa na wale ambao wamefutiwa ushuru alafu bado wananichukia. Ndio sawa na mimi. Sai oye! Kwa hiyo nguvu kazi iliyopo, muunganiko wetu ni mzuri. Tunaye mbunge mzuri anayechapa kazi na msikivu. Mimi kama mwenyekiti najiamini, na ndio maana kuna sehemu hapa nadumbukia tu kwamba tutaumanaga huko huko. Najua nikimuona mwanasheria hapa swala linafanya nini? Linaisha. Ndio maana hata nyinyi nawaambiaga tu, hey, hapo bwana, hapo sheria hapo hamna nani hapo, mnaonewa. Sinajua kabisa nikienda huku nafafanuliwa tu sheria kidogo. Sasa kwa hiyo ukishakuwa na kiongozi ambaye ukimshirikisha jambo linaenda vizuri, sasa wewe unataka kushike nini tena sheria? Tunashika hapa hapa. Kwa hiyo mheshimiwa, mwakani mimi ni namba moja ambaye yani mimi waga sinaga, wananijua wanachama wenzangu sana. Sinaga mambo ya kona kona. Yaani eti kula ni siri, sijui ni nini, mimi habari za kula ni siri sizijui. Mimi ninachojua tu mwakani ukigombea na lazima ugombee, tunakupigia wewe. Huku kwingine tutaongelea huko. Huo ni ukweli, mambo ya kona kona mimi sitaki. Sasa hivi machinjioni sasa hizi sisi tutakuwa hatupiti Kabwe kwenda mjini. Unakatizia machinjioni, unaungia huko huko, unaenda kutokea Maperere. Au uongo? Hey, lami. Sasa hizi unaungia huko huko, unapita Lioto, unaenda kutokea Iganzo. Sasa hizi tutakuwa sikanyagi huko. Naungia huko huko. Sasa hilo tena linahitaji nalo elimu. Au uongo wazee? Sasa nataka nione mwenye kaloka korosho kidogo. Wangapi tutamuunga mkono? Yaani wangapi wanaungana na mimi mwakani? Wangapi hapa? Hapo limeisha. Tujipigie makofi kabisa. Asante. Mheshimiwa, karibu ongee na wanachama wako wa SAI, wanachama wenzio, na wewe tulishakupa kale ka ujumbe jiji. Maana wewe ni mjumbe jiji. Kutokana na kazi unayoifanya unatusaidia sisi, na sisi tukija kulia kwako kama viongozi wa jiji wako unatusikiliza kwa uharaka. Kiukweli kabisa, bodaboda hawa labda wewe waongo hapa, wako huru sana. Wako huru kwa sababu mimi natumia elimu uliyosoma muda mrefu, mimi naitumia kirahisi kweli kuja kwako. Sasa au uongo wazee? Mimi natekenya kidogo tu, yeye alikaa darasani kweli amekuwa msaada kwetu. Kwa siku moja tutapanga safari kutoka hapa na viongozi wangu na baadhi ya viongozi huku. Tutahakikisha tunaenda kumpa zawadi mama aliyekuzaa wewe kabla hajafa. Yaani tutahakikisha tunaenda. Kuna vitu vingi sana unatusaidia, lakini ulizaliwa huko unakutusaidia sisi. Kwa ulizaliwa kwa ajili ya wengi, na Mungu akutunze kwa sababu ya wengi. Wanasema riziki za watu ziko kwa mtu ambaye ni wewe. Riziki zetu ziko kwako. Wengi sana wana pikipiki hapa kupitia mikono yako. Wengi hapa, uongo wazee? Wengi wanakopa hela pale Tulia Trust, wamejisogeza, wamejenga kwa kupitia wewe, si ndio? Mwazini wamesemaje?
Mpaka mmoja amenunua gari amekopa kwako.
Karibu sana mheshimiwa, karibu sana.